Nikwambia nakuona unaendesha pikipiki, uko juu ya pikipiki. Una pikipiki?
Ndio.
Eh?
Ndio.
Una pikipiki?
Ndio.
Okay. Nakuona unaendesha pikipiki, alafu naona mbele yako ni giza. Then nakuja kwenye mikono yako. Kuna siku unapata hela, unashangaa mpaka jioni ile imeisha, hujui imepita wapi.
Ndio. Ndio.
Eh?
Ndio.
Sema kweli.
Ni kweli.
Eh. Then wewe umebaki na mawazo haya, ningejuaga, ningeolewa na Eh? Then nakuona siku nyingine ukiwa nyumbani kwako, ndani kwako, niko chumbani kwako, niko nyumbani kwako. Unamwambia mume wako, "Oh, sijui hata unachotafuta wewe. Hata unionyeshe pesa zako mara zingine nini na nini."
Ni kweli. Ni kweli.
Eh?
Ni kweli.
Sema kweli.
Ni kweli.
Then kuna saa unawaza, ma kweli mke mwingine huyu jamaa.
Ni kweli.
Sema ukweli, kama nakwambia uongo niambie ni uongo, sijawahi kumwazia mume wangu hivyo.
Ni kweli.
Eh?
Ni kweli.
Mzee, wewe kuna saa unakaa nyumbani, kuna saa unakosa raha.
Ndio. Kweli.
Eh?
Ni kweli.
Kuna saa unakosa raha na kuona kuna saa unataka kuongea na huyu unashindwa namna ya kumuongelesha.
Ni kweli. Ndio.
Eh?
Ndio.
Ni kweli?
Ndio.
Usiseme tu ndio ndio, kama ni uongo niambie ni uongo.
Sio uongo, ni kweli.
Ni kweli? Yaani kuna saa unaona unashindwa namna ya kumuongelesha na kuna siku unatoka nyumbani umekasirika hata uongee naye unaondoka.
Ndio.
Eh?
Ndio.
Eh?
Ndio.
Unaondoka nyumbani tu?
Ndio.
Ni kweli anaondoka?
Ndio.
Eh?
Ndio.
Tuko nyumbani kwenu?
Hapana.
Tuko na wewe?
Hapana.
Tunakaa pamoja?
Hapana.
Sikiliza, kuna kitu nasikia katika ulimwengu wa roho. Hesabu siku 90 kabla ya miezi 6, alafu utaniambia umemaliza siku 90. Masuala yako ulimwengu wa roho inashughulikia. Unaitwa nani? Happy. Happy. Nataka nikusaidie baba.
Nisaidie.
Kuna maneno yalinenwa juu yako.
Ndio.
Mwanzo kabla hujamuoa huyu na kuona ulikuwa na nyota ya kumiliki vitu.
Ndio. Ni kweli.
Sema ukweli.
Ni kweli.
Eh? Ni kweli.
Ni kweli. Ndio.
Mwanzo wakati huna mke na kuona ulikuwa unafanya vitu na pesa unazo. Yaani nakuona naangalia mdunduko wako hapa.
Ni kweli.
Pesa yani vinakaa.
Zilikuwa zinajaa.
Zinajaa. Nakutamkia kinabii leo mambo yaje kwako. Simamisha miguu. Ilikuwa inajaa.
Ndio.
Na kuona unashikashika pesa.
Ni kweli.
Kwani uliniambia ulikuwa unashika pesa mwanzoni?
Hapana.
Uliniambia?
Hapana.
Uliniambia?
Hapana.
Uliwahi kuniona?
Ah.
Uliniona hapa?
Hapa.
Tulikaa ofisini?
Ah.
Barabarani tuliwahi kukaa na wewe?
Sijai hata kuona.
Hata siku moja?
Hata siku moja.
Niambie ukweli.
Kweli.
Hata unijui.
Sikujui.
Lakini uliwahi kunisikia?
Niliwahi kusikia.
Uliwahi kunisikia kuwa
Ndio. Elisha za.
Elisha Zablon.
Ndio.
Mwanangu, tuliwahi kukaa tukaongea haya mambo.
Hapana.
Ni maana yake ngapi kuja hapa?
Mama alikuwa ugonjwa tukaanza kukuja hapa.
Mama ni nani? Wow, njoo, njoo, njoo. Amezaa jembe kama hivi mzuri hivi. Ya, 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 ya. Mama amepona huyo, amepona. Amepona huyo, amepona. Wangapi wanamkumbuka mama huyu? Jamani, alikuwa kichaa. Alikuwa anarukaruka hivi. Sasa hivi ametakasika. Ndio mwana huyu hapa. Eh?
Mwali wangu.
Ni mwali wako. Kijana wako ndio huyu hapo. Kakae mama, kakae, kakae. Kakae basi. Asante, asante. Wewe ni mama.
Ndio.
Oh. Ulikuwa unajaa pesa.
Kabisa.
Sasa hivi pesa imekata.
Imekata.
Unatafuta ramani hazionekani.
Hazionekani.
Hazizomagi.
Nilikuwa nimepanga nijenge nyumba.
Na kuona nitakwambia yote. Eh?
Ndio.
Kabla hujaoa pesa ulikuwa nayo.
Ndio. Nilizikuwa nazo.
Alipoingia huyu nyumbani pesa ikaanza kushuka.
Shuka.
Ni kweli kabisa.
Ni kweli. Kabisa.
Wasikwambie uongo.
Sio uongo.
Tangu umeoa pesa kukaa kwenye mfuko wako haikai kabisa.
Haikai.
Wewe umenenewa maneno machafu. Huyu dada ana nyota nzuri.
Ndio.
Umepata mke mzuri.
Ndio.
Shida, kuna watu hawakutaka uwe na mke.
Ni kweli.
Kwa hiyo wakasema hivi, tunamchafua, tunamwekea giza, wafike mahali wachanganyikiwe kimaisha, huyu aondoke. Na sasa hivi ndio wazo limeanza kwa huyu ambaye sio yeye. Kuna saa anawaza bora niende kwetu.
Kweli.
Eh?
Kweli.
Sema kweli.
Ni kweli.
Kwa nini?
Mchungaji, na wamesema live kwenye kikao.
Ngoja. Umesema?
Wamesema live kwenye kikao.
Kwenye kikao.
Kwenye kikao ambayo tumekalishwa nyumbani.
Angalia makofi ya kina. Kwani nilikuwa kwenye kikao? Nilikuwa kwenye kikao. Ni kitu kilichosema mbele ya hadhara ya nini? Leo natoa mimi madhabahuni. Mlikuja kuniambia watoto wangu wamesema hivyo?
Hapana.
Sema ni nguvu ya kina. Mtu anashangaa, ananionaje eti, ananionaje eti. Sasa niache au? Imekuwa giza. Niache au? Nisiache? Kinachotokea sasa hivi nataka kukimbia kwenu.
Ni kweli.
Kuachana na huyu jamaa.
Ni kweli.
Kabisa. Okay. Naenda mpaka kule, kule, kule bustanini. Kule kitandani. Mzee, kuna saa? Eh?
Ni kweli.
Sasa okay.
Ni kweli.
Ndio imeshanuka hapa. Ndio haipo. La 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 la. La, nataka niwaponye. Kuna kitu kimenenwa kwenye nyumba yenu. Ulipooa tu, kuna mtu amepiga maneno kwamba lazima huyu aondoke. Kinachotokea huyu akikamata kwa amekula yani mazoea, amekuwa na watu ambao kila mtu kuna saa sasa, lakini sio wewe utaondoka na sasa hivi. Naomba mrudi nyumbani kwa sasa hivi mtandaoni. Mungu awabariki. Nimemaliza tatizo lenu. Nataka nitamke baraka tuondoke. Sema amina. Sema amina. Imekuwa giza, si imekuwa giza? Eh? Imekuwa giza. Aya. Sasa wangapi Jumapili watakuwepo? Naomba usikose tumalize hii maombi. Ukikatiza ni juu yako. Eh? Katiza ni juu yako. Happy. Kuna kitu nakiona kwako. Sijui nitakupita leo. Mbona umerudi nyuma? Kwenye paji lako la uso nasoma. Unajua kuna watu wanashangaa, huyu mtu sio mchawi kweli Elisha? Yaani kuna watu nikiangalia sura zao unaona vitu vya ajabu. Mama, unataka utoke pressure wewe, pressure, wewe umeleta madawa ya pressure. Hebu shika madawa yako ya pressure. Hebu toa yote. Sasa kwa Yesu mnapona alafu amlete hata 100. Hata gari yale kule haina mafuta. Alafu nimetoka kumwaga upako. Kuna watu wengi wamepona katika mahubiri niliohubiri leo. Una pressure? Madawa yote hii. Yote iko hii. Okay, unataka kupona? Shika madawa yako. Shika moyo wako. Baba, katika jina la Yesu, ninatangaza pressure, kisukari, mateso yote, maneno yaliyonenwa juu yake. Ouch. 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 Kwa damu ya Yesu unapona sasa hivi. Umetoa kisukari na pressure. Umepona katika jina la Yesu. Kuanzia leo naponya mateso tumboni kwako. Umeponywa tangu sasa. Kwa neno hili umekuwa mzima.
Ongeza makofi kwa Yesu, ongeza makofi kwa Yesu. Naomba nimalize na huyu. Mama, unasema watoto wako ulipowaleta walikuwaje?
Huyu ndiye alikuwa na hawezi kulala,
Hawezi kulala.
yani ni anasumbua
Anasumbua. Sasa hivi
kidogo, afadhali anaweza akapata usingizi.
anaweza akalala kabisa.
Ndio, ndio.
Analala kabisa. Alikuwa halali.
Halali mtumishi.
Huyu hapa. Na huyu
Huyu yani ukimya na miguu, yani
ukimya na miguu. Wangapi wanaamini Yesu anatakasa na anaponya? Njoo, nikwambia juzi uje. Nitamaliza na hawa. Nikwambia juzi uje. Njoo, changamka basi. Changamka, changamka, changamka. Changamka, kuna kitu naunganisha kati yako na huyu. Na huyu. Njoo, njoo mwanangu, kimbia. Amependeza. Wow. Ndio amevaa nguo za shule.
Tumemshangaa tu kwenye ibada huyo hapa.
Huyu hapa ataacha mahali alikoponea. Jamani, amependeza katoto kama haya. Jamani, naona mpaka sasa hivi alama haijamwacha bado. Mpaka macho iliisha. Sasa simama hapa, simama hapa. Nataka umjenge umama. Kutoka alikuwaje? Mjenge umama.
Mtumishi alikuwa anaumwa, ameoza kila mahali.
Ameweza mpaka sehemu za siri.
Mpaka sehemu za siri inatoa usaha.
Usaa.
Ndio.
Ehe.
Na huku mikononi ameoza.
Huko nakumbuka alikuwa huku mpaka ametoboka huko. Mikono ilikuwa inakatika. Naona mpaka hizo alama bado zipo.
Ndio.
Naona? Alama bado mpaka zipo. Ehe.
Na siku nyingine anaweza siku tatu hafungi jicho. Anafungua tu, kumwambia epi lala, anakuambia analala.
Nalala.
Usiku mchana yeye ni jicho tu. Na kuna siku nyingine akiamua bubu, haongei siku hiyo.
Bubu haongei. Ehe.
Na kuna siku nyingine ni kelele.
Mpaka basi
Kelele siku tatu nzima, yani ni kelele tu. Mama naungua eti niokoeni. Lakini namshukuru Mungu sasa hivi ni mzima wa afya.
ulipomleta.
Nilipomleta hapa
Nakumbuka ulimleta, ulikuwa unampeleka uani. Jamani, mama ni mama tu. Anambeba uani, anajikojolea, kila kitu ni hapo.
nilikuwa nambeba, anajisaidia, anajikojolea, nambeba, naenda kumbadilisha, namfunga nepi kama mtoto mdogo
Nikakupa unabii kwamba kuanzia leo anapona.
kabisa. Mtumishi, hapana, hapana mtumishi, neno la unabii moja tu.
Nimeomba fruto? Nimeomba chochote? Nimetamka neno la nini? Moja tu la Bwana. Na mtoto ikawaje? Siku hiyo mlipotamka mliondoka akiwa analia hapo. Watu walikuwa wanasema, jamani si amponye.
Nilimleta Ijumaa, Jumamosi jioni naona mtoto amenyanyuka sebuleni mwenyewe ameenda chumbani.
Ehe. Ulimleta Ijumaa, ikashinda Ijumaa.
Nimemleta Ijumaa, ikashinda Ijumaa, Jumamosi jioni kama Jumamosi jioni mwenyewe akaenda chumbani.
Jumamosi jioni mtoto akanyanyuka mwenyewe akaenda chumbani.
Akaenda chumbani mwenyewe.
Na kutamkia na wewe itakuwa hivyo. Ngoja nimalize ibada. Akaenda mwenyewe, akatembea mwenyewe,
Akaenda mwenyewe na babake akaja akamwambia shikamoo baba. Babake mdogo aliyekuja amemaliza miezi miwili amwambia baba mdogo umekuja lini kutoka shuleni?
fahamu zinarudi, akili imerudishwa.
Fahamu zimerudi. Akili imerudishwa.
Wangapi leo wanaamini akili za watu zinarudishwa? In the mighty name of Jesus. Msema inarudishwa leo. In the mighty name of Jesus. Kwa hiyo sasa hivi mtoto ni mzima.
Mtoto ni mzima sasa hivi, hata juzi nimepekua madaftari yake yuko vizuri kama utafikiri alikuwa.
Yuko vizuri kabisa.
Yaani utafikiri mtumishi alikuwa tu shuleni. Hajakaa miezi mitano hajaenda shuleni.
Na alikaa miezi 5 amekatiza masomo.
Miezi mitano amekaa bila kwenda.
Sasa hivi yuko vizuri.
Yuko vizuri kabisa.
Jamani, nguvu ya Mungu ikikuponya inakuponya tu.
Yaani mpaka mtu anasema, "He, kweli huyo mtumishi sio Leboni kweli?" Nikamwambia ni mtu hapo nyumbani, akaniambia ni Leboni wa Yesu.
Nani anasema hivyo? Anasema unasema ni boni.
Niambia huyo Elisha wenu mnayemfuata sio Leboni.
Jamani, ngoja niwatamkie baraka tuondoke, imekuwa giza. Wale ambao sijawamaliza Jumapili. Na Jumapili nitafanya maombi wote kwa wote kwa sababu sijamaliza hili somo la kufuta maneno machafu juu yenu. Unajua mtu anasema baba hata mimi ndio najua, lakini this is time ni shida. Hata hivyo tumeshachelewa sana. Inatakiwa saa 12 kamili tufunge. Si sawa? Si sawa? Ya. Mungu nisaidie. Nyanyuka nikutamkie baraka. Jumapili msikose. Wangapi wanaahidi Jumapili watakuwa wote? Maana sasa Jumapili wanakuja wengine wapi? Wangapi wanaahidi Jumapili watakuja wote? Naomba Jumapili uandike yale mahitaji ambayo yamekuwa sugu. Yale mahitaji bado yako hapa ambayo mliandika juzi. Andikeni tena yale mahitaji yalikuwa ambayo yamekuwa sugu, na muandike pia wale watu ambao wamekuwa sugu kwenye maisha yenu. Sio kama tunaelewana?
Tunaelewana vizuri? Alafu Jumapili kwa sababu tuna muda mrefu tutafanya huduma kwa sehemu kubwa. Amen. Na kuhakikishia wiki inayokuja usikatize, usipange kukosa. Aya, unajua nikisemaga hivi kuna mtu anaacha asije. Unaenda kuja wakati mwingine imekupita. Umefanyaje? Imekupita. Nyanyua mikono yako juu. Kwa sababu ya muda. Sema asante Yesu. Unamwambiaje mama huyu ambaye watoto wako wamekuwa vichaa sasa hivi wako hapo?
Amini neno la Alfa na Omega.
Amini nguvu ya Mungu.
Nguvu ya Mungu.
Neno ambalo litatamkwa na Mungu kupitia kinywa cha mtumishi wake.
Kisa mtumishi.
Amen.
Amen.
Okay. Mama, unaamini? Sasa sikiliza, tutatamka neno la mamlaka. Usiache nini? Usiache kuendelea kwa maana akili zao zitaendelea kurudishwa taratibu. Walikuwa wanajikojolea, watafika sehemu wajikojolea. Wataanza mpaka utashangaa watakuja kupendana. Unaona huyu alikuwa kama huyu. Sasa hivi ni mzuri. Mwanangu nakutamkia, uwe namba moja darasani. Uwe na akili kuzidi wote. Uwe na nguvu ya pekee. Umiliki vitu ambavyo hujawahi kumiliki. Na kutamkia uponyaji wa akili na roho na nafsi, atakaye kutafuta tena asikuone. Tangu sasa maneno haya yawe juu yako. Anaitwa nani huyu? Ruti. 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 Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai, ninaita nafsi ya Ruti na ufahamu wake, nikitamka kwa jina la Yesu Kristo, kila roho ya mizimu iliyomiliki nafsi zao na akili zao navunja leo kwa jina la Yesu aliye hai. Naharibu na kurejesha nafsi yake Ruti, nikitamka kuanzia sasa, kila mauti iachie akili yake na ufahamu wake, iachie akili yake na ufahamu wake, iachie akili yake na ufahamu wake. Baba, sifa na heshima zitakurudia. Na washa moto na kushambulia anga zote, nikiamuru malaika muendelee kurejesha akili yake na ufahamu wake. Anaitwa nani? Grace. Neema iko juu yako na kuponya miguu yako na ufahamu wako. Tangu sasa naona uzima juu yako. Katika kuenda kwenu, ufahamu wenu na akili zenu zinaendelea kurudishwa. Funguka. Baba, asante kwa ajili yao. Amen. Tafuta sadaka. Sawa, lakini wataanza kwa chini, alafu baadaye usichoke, usikate sadaka. Mwenyewe utaanza kuona mabadiliko. Umeona yule nilimwombea, akarudi siku hiyo kama kesho yake. Sasa ulimwengu wa roho itafanya kazi kulingana na kifungo kilichofungwa nacho. Kwa hiyo wataona tatizo la muda mrefu. Then endelea kuhubiri. Nimemaliza ibada watumishi wa Mungu Jumapili tu. Jumapili tu. Nimeshafunga ibada ni Jumapili tu. Nilikwambia sasa nimeshafunga. Sasa tukishatamka baraka, naomba nimalize na huyu tu. Sasa nilikwambia na wewe leo. Sasa mambo yamekuwa mengi, ningefanyaje mimi? Na huyo pia nilimwambia, we nimemaliza. Ilikuwa ni elekezo moja tu kwako.